Mimi naitwa Mr. Daniel Onesmo Yona, ni dereva wa Laps Transporter. Niliondoka Mbeya parking saa 12 na dakika 6. Nilianza kushuka mteremko wa Mbalizi. Baada ya kuwa tunashuka kulikuwa hakuna msururu, yani msururu ulikuwa unashuka gari msururu mmoja tu. Sasa kwa bahati mbaya tumeshuka, ghafla ikatokea basi. Basi ilikuwa inaelekea Sumbawanga. Ghafla ikawa gari ile imefeli breki, yani imepoteza mwelekeo kwa ujumla. Wakati tuko kwenye foleni sasa, kwa bahati mbaya changamoto ikawa kwamba msururu ambao tulikuwa tunashuka na ukatokea ghafla msururu ambao unapandisha, kwa hiyo kukawa njia imezibwa. Kuangalia kwenye seti mila nikamwona yule jamaa direction yake imeshapotea. Alianza kumpalaza jamaa wa nyuma. Mimi nilijaribu kusogea kidogo pembeni, lakini kwa bahati mbaya sehemu tulipokuwepo pana maporomoko, kwa hiyo huwezi kutoa tairi nje. Sasa kilichoendelea ni kwamba sikuweza kusimama, ilibidi niendelee kushuka mdogo mdogo, tukakaribiana na foleni ya upande wa pili ambao wanaopandisha. Yule jamaa akaja akaingia nyuma ya trela yangu. Unaona bwana, kuingia nyuma ya trela kama mnavyoona tairi zimepasuka hapo nne na ekseli ya nyuma imepinda na mlango wake kwa umebaki hapo. Baada ya kupasuka tairi ulilipuka moto pale. Unaona bwana, kalipuka moto na ile basi ikawa imeng'ang'ania hapo. Baada ya kuwa imeng'ang'ania sana, nilichofanya kwa sababu tunafahamu mizigo tunayopakia ni hatarishi. Mzigo tunaopakia ni sulfa, huwezi kusimama. Kwa maana ningesimama ningesababisha moto ambao ulikuwa kwenye trela yangu kurudi nyuma kwenye basi, kupelekea madhara ya kuwaumiza watu ambao hawana hatia. Kwa hiyo niliendelea kwenda, gari ikawa imeng'ang'ania basi hapo, kaendelea kuburuza mpaka ikaachia. Baada ya kuachia ilibidi nisogee mpaka Mbalizi Center, na nilifika na gari inawaka moto, lakini nashukuru Mungu raia wakawa wamesaidia kuuzima moto. Kama mnavyoona, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Steven Luinga. Nimeshuhudia hii ajali ikitokea. So mimi nilikuwa nimeaa asubuhi naelekea kazini na tukawa tunashuka, mbele yangu nyuma yangu kulikuwa na malori mengi, lakini mbele yangu kulikuwa na hiyo gari moja iliyogongwa aina ya Laumu. Tulikuwa tunaenda polepole tu, lakini hiyo basi mimi nilichokishuhudia ni kwamba nilipokuwa nashuka na nikaliona kama basi ambalo linashuka nyuma aina ya Mangare likiwa limewasha taa, kwa nikasogea pembeni kidogo. Kwa baada ya kusogea pembeni kidogo nikashangaa tu limenigonga kidogo, na mimi nilikuwa na pikipiki, likanigonga kidogo nikadondokea pembeni, lakini baada ya kudondokea pembeni likaja kuigonga hii Laumu mbele yangu, ambayo baada ya kugonga kwa nyuma ikajigonga kwenye gari la container lingine ambalo lilikuwa mbele. Nafikiri kwa hivyo, lakini katika hiyo gari ambalo limegonga kwa pale mbele nafikiri ilikuwa na watu watano. Na katika watano ambao tumeshuhudia wakifa pale walikuwa ni mimi nimeshuhudia watu wawili, lakini dereva na mama mmoja nafikiri ni sister na mama mwingine au wameumia tu na wamepelekwa pale rufaa.
Saa 12 tukiwa tuko katika harakati za zoezi, lakini kweli katika kufanya hilo zoezi tuliona gari ndio aina ya basi ikiwa imetokea Mbeya mjini ikiwa inashuka tukuelekea Sumbawanga, lakini kwa bahati mbaya na bahati nzuri ile gari ndio ilikuwa feli breki.
Leo naenda kuonekana YouTube mtauza. Watauza sana. Wameona sura yangu YouTube?
Kweli kwa bahati nzuri alikwepa gari ya kwanza akaja kuja kuivaa gari ya pili ambayo ilikuwa ni gari ndogo. Hiyo gari ni aina ya Laumu. Ile gari kweli ikapigwa kwa nyuma ikaenda kujibana kwenye Scania. Lakini baadaye kweli ndugu kuzidi hivi kushuka ndio kweli akapata hivi nafasi ni ya kunali ndio overtake. Ile katika tu overtake ndo akaja akakutana na gari ambayo mnaiona mbele yenu hapo. Ndipo ambapo mlango ndio ukawa umebaki. Ndio kweli ndio katika kuendelea na safari kuna gari zilikuwa zinapandisha lori. Ile lori ndio nali ndo akaenda ndio kuijaa kwa nalivi kwa mbele. Na kuna gari nyingine na nili hivi aina ni ya Costa Ibla. Ile gari ndo akaenda ameikwepa ile gari ndio ikawa imeelekea kwa pembeni. Kweli ndio jamaa ametoka nayo gari kutoka kule juu ikiwa ndio inaseleleka mpaka maeneo ya hapa chini darajani hapa. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyokuwa ajali, lakini kwenye hiyo gari, kwenye hiyo basi hakuna mtu yote aliyeweza kupoteza maisha, ila bali tu ndio wachache wao ndio wameumia. Wengi sana wakiwa wanalalamika miguu na mbavu na mikono.
Tupo na jamaa wangu tunapiga ground pale, sasa tulikuwa tunapasha hata hivyo na ile hatua na tushafika karibu na Mwanafiale pale. Ndio tunaona kabisa hii chombo kabisa imechochea, yani imetukosa. Tuseme sisi tuko upande wa huku, sisi tunakimbilia kwenye magari yanashuka, hatuendi kwenye magari yanafanya. Hii tuaga tunaona kile kinatokea. Mimi namwambia kabisa huyu jamaa anambia pale, ile imeshachomoka, ile ipo hivi. Nikamwambia basi poa.
Sisi tukatoka pembeni, tukawa ground, tukatoka pembeni pale. Tumefika maeneo hapa tunasikia tukaanza kurudi pale na muni wangu. Tumerudi pale kuta masista wanataka kuruka, ambia nyewe msiruke hapo imeshapoa. Tumefika pale darajani, tukaamua tuingie mle ndani. Ingia mle ndani. Baada akasema hapa cha kufanya, maana kule tulishindwa kupita kwa huko. Tukafika kule bigi moja anataka ruke na masista na katoto kalikuwa kwa sister mmoja alikuwa na mimba huyo. Tukamtoa yule sister mwenye mimba, wengine tukawatolea madirishani huko. Sana na sisi tulikuwa waoga, si unajua vile vitu lazima wewe muoga. Tukafanya maokozi pale, dereva si dakika ya mwisho tumemwona naye alikuwepo amechanganyikiwa, akili yani imeruzi. Dakika ya mwisho tukumuona kwenye mpotelea, ila yupo tu, asijui kwenye mpotelea. Kwa hiyo ndio hivyo tumetoa gari pale, ilikuwa barabarani, tumesogeza mpaka hapa. Hapo show imeisha. Ongelea tu taratibu mwingine.
9 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 12 na dakika 45, kwa maana ya saa 1 kasorobo, kuna basi namba T 601 DXC, hii ni Fuso basi linalofanya safari zake kati ya Mbeya na Tunduma. Lilipokuwa linaelekea Tunduma kufika huu mlima wa Iwambi kwenye huu mteremko, liliweza kugonga gari namba T 452 DHD aina ya Toyota Laumu ambayo ilikuwa na abiria mle ndani na akasababisha watu wawili kufariki ambao ni watoto wote wenye jinsia ya kike. Majina bado hatujayatambua bado. Lakini pia amesababisha watu watatu waliokuwa ndani, mwanaume mmoja, wanawake wawili ambao na wenyewe bado hali zao sio nzuri, wamekimbizwa kwenye hospitali yetu ya rufaa kwa ajili ya matibabu. Hilo gari vile vile liliendelea kugonga gari jingine aina ya Scania ambayo ni T 673 DMC ikiwa na tera lake T 362 DMG. Kama nilivyosema ni aina ya Scania lililokuwa linaelekea upande wa Mbeya, akaligonga na bado akaendelea kwa sababu alikuwa mwendo kasi, akaenda kugonga gari jingine DAD 33981 na tera lake ABF 75591 aina ya Dongfeng. Hii ni gari ambayo ni ya nchini Zambia iliyokuwa imebeba madini aina ya sulfa. Baada ya kugonga hizo gari zote tatu, dereva aliweza kushuka na amekimbia, lakini majeruhi mpaka sasa hivi tunao watatu na vifo vya watu wawili. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia ikiwa ni pamoja na kumsaka huyu dereva ambaye ameweza kusababisha ajali hii. Kwa hiyo wito tu ni kwamba bado tunahimiza madereva wanaotumia vyombo vya moto wajaribu kwenda kwa mwendo wa kawaida ambao umeelekezwa kwenye vibao ambavyo viko kwenye mlima huu, kwamba waende kwa spidi kadhaa ili wasilete madhara kama haya. Kwa hiyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.